Kwenye Jamhuri ya Wapambanaji wa Kitanzania lazima utakutana na watu wengi, lakini tumeona huyu kijana ambaye yupo anapambana, tukaona pia sio vibaya tukusogezee uweze kufahamu ni jinsi gani ambavyo ana haso. Yeye anafuga mbwa hapa kama unavyoona, na ana mbwa kama 40 hivi, lakini cha kushangaza kuna mbwa ambao wanauzwa zaidi ya milioni 6 na kuendelea hapa ambapo yeye yupo. Na mbwa hawa wameweza kumpa manufaa mengi tu, ameweza kuwa na maisha mazuri, amejenga na anaendeleza maisha yake kama kawaida. Yote haya atakubali kukaa na sisi hapo kwenye exclusive interview na ambayo ataongea hapa siku hii ya leo. Ni follow pale Instagram, natumia godtz_IOTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Aise Nondo, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari. Na ukisema Nondo ni jina kubwa sana Arusha.
Ikatai baba. Ndio, ndio. Ndio.
Unafikiri kwa nini?
Ni upambanaji, upambanaji. Yeah, kuwa mpambanaji lazima watu wakutambue. Mimi upambanaji nimeanza mwaka 95 nilipomaliza shule. Kwa hiyo niliingia moja kwa moja kwenye upambanaji wa kutafuta maisha. Ndio.
Ulimaliza shule yani kidato cha 4 darasa la 7.
Darasa la 7 nilimaliza 95. Yeah.
Ulisomea wapi?
Hapo shule ya msingi Kaloleni.
Umezaliwa Arusha au wapi? Moshi?
Nilizaliwa Arusha.
Arusha hapa hapa. Safi sana. Na ulianza biashara yako kwanza ambayo ulianza nayo ilikuwa ni nini?
Biashara yangu ya kwanza nilianza nayo mimi nilikuwa nauza vyombo vya ndani. Nilikuwa nauza vyombo, natembea minadani, kwenye minada Mbauda, huko Mbulu, Karatu, napeleka vyombo na wapelekea watu vyombo vya kulia chakula. Yeah.
Tuliona pia ulikuwa unapiga simu nini pale.
Baadaye sasa nikabadili biashara. Ndio nikaingia kwenye simu kidogo naye nikafanya. Lakini pia baadaye nikaona kana kwamba simu kama imeingiliwa sana. Nikaachana kwa mimi nikaamua kujikita kwenye ufugaji wa mbwa. Ufugaji wa mbwa wa kisasa. Ndio.
Ulianza na mbwa wangapi?
Mimi nilianza na mbwa wanne. Mbwa wanne hao nilikuwa nafuga hao mbwa koko wa mtaani hao. Lakini sasa nilipoanza kutembea tembea nchi za watu, nilikutana na mbwa ambao wananivutia. Nikaona kwamba kumbe nyumbani mimi kule sina mbwa. Ndio nikashawishika kununua mbwa na kuanza ufugaji na mimi wa mbwa wa kisasa.
Mbwa ambao ni wa kisasa kwa mmoja kwa gharama ya chini ni ulinunua bei gani?
Nilinunua mbwa kumtoa South Africa mpaka hapa aligharimu shilingi milioni 5 kwa mtoto wa mimi. Mpaka sasa hivi nina mbwa 40. Nina mbwa 40, nina Boerboel, nina German Shepherd na nina Rottweiler. Ndio.
Chakula chake kikoje au unawapa chakula gani?
Mbwa wangu hapa nawapa dry food asubuhi, jioni nawapa nyama mbichi. Mara 4 kwa wiki, mara 2 kwa wiki nawapikia wali nyama.
Yaani kwa hiyo chakula chako ambacho unakula na wao unakula na mbwa.
Ndio, ndio.
Nyama unawapa ni nyama ya mnyama gani?
Nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe.
Kwa hiyo kuna sehemu unaweka oda kabisa.
Ndio, kuna sehemu tunaweka oda machinjioni kule, tunachukua kwa ajili ya mbwa.
Tushazoea mbwa wengine wanakula mifupa, vyakula vile vinavyobaki baki. Hawa kwako vipi? Au ni hivi vyakula vyao maalum?
Hawa kwangu siwezi kuwa na mbwa milioni 5 nikamlisha makombo. Lazima mbwa wa gharama nimhudumie kwa gharama. Yaani unamhudumia kama unavyohudumia mke. Anahitaji matunzo mbwa, anahitaji matunzo. Na kikubwa sio kuhudumia tu, pia lazima umpende. Sometimes ni afadhali mimi nikose kula lakini mbwa wangu wale. Yeah.
Na biashara ya mbwa ikoje? Yaani kwa maana ya kwamba mbwa unauza hapa hapa Tanzania kwa watu au unawauza nje ya nchi?
Tunawauza Tanzania, wateja wengi wa kwetu wako Tanzania, Kenya, Kampala na Rwanda tunasafirisha mbwa. Ndio.
Mbwa wako ambaye bei yake ni ya juu sana ni unamuuza shilingi ngapi?
Mbwa ambaye bei ya juu sana na papi wa Boerboel ambao nawauza milioni 7 kwa mmoja.
Milioni 7 kwa mmoja.
Ndio. Ndio.
Na wanachukua muda gani mpaka wafikie kiwango cha kuuzwa kwa hiyo bei? Yaani kwa maana ya kwamba anachukua miezi mingapi?
Yaani hao ni kama hao unaowaona wakubwa ni papi wa miezi 5 hawa. Hawa papi wa miezi 5 mimi nauza mmoja milioni 7. Na naamini kwamba Ukimwangalia kwenye picha unaweza ukasema nimegoogle, lakini wewe umeona live.
Hongera sana.
Asante sana.
Na au umesema una mbwa 40. Ukipiga bajeti yake kwa siku wanatumia shilingi ngapi? Kwa maana kwamba umesema kuna muda unawapa wali, lakini pia kuna muda unawapa nyama, kuna madawa labda pengine wakiumwa na vyakula vingine ambavyo unawapa.
Kwa upande wa madawa kuna dokta ambaye tunamtumia kuja kutibu mbwa. Upande wa chakula kwa siku gharama yao ni kama 60,000 kwa siku wanakula. Ndio.
60,000. Safi kabisa. Na una mpango labda wa kuongeza labda wengine kwa ajili ya biashara au hao umetosheka nao?
Hao waliopo wametosheka kwa sababu ni wazazi. Kwa kipindi kama mwaka huu naweza kuwa nimevuna papi kama zaidi ya 150 hivi. Kwa hiyo sitegemei kuongeza kwanza, labda kupunguza wale wanaozeeka, ndio tunapunguza, tunaachilia vizazi vingine, tunaanza kulea vizazi vipya.
Okay, ukipiga thamani ya mbwa wote walioko pale kwa haraka haraka labda inakuja shilingi ngapi?
Hawa mbwa wote walioko hapa ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Ndio.
Vipi kwa kijana ambaye anaanza, labda yeye anatamani aanze kufuga mbwa, akisikia milioni 100, itakuwa ni ngumu sana yeye kwa yeye kuanza. Wewe unamshauri aanze vipi yani?
Kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye biashara ya mbwa, ni vizuri kabla ya kuingia tutembelee sisi ambao tumetangulia kufuga kabla yao, wajifunze kutoka kwetu kwa ushauri, maoni yoyote, yani jambo lolote linalomtatiza analotaka kujua, ni vizuri kwanza kutembelea wafugaji ambao wameshafuga kwa muda mrefu, wakuambie changamoto ni nini, kuna matatizo gani, hali ikoje kwenye ufugaji, kabla ya kukimbilia tu haraka haraka kuingia kwenye ufugaji ambao hauna uzoefu nao. Toka nimeanza kufuga mbwa mpaka sasa hivi ni miaka 6. Ndio.
Na wameshaanza kukulipa eh?
Ndio, wamenilipa mbwa, wanalipa, ndio maana nawapenda na ndio maana nawahudumia.
Unawahudumia mwenyewe? Kwa sababu nimepita kule kwenye mabanda nimeona wewe mwenyewe ndio uko pale, sijaona vijana ambao wanakusaidia, kwa sababu wale mbwa ni wengi, mbwa 40, labda kila siku amke asubuhi wape vyakula, au kuna muda mwingine labda haupo au unaumwa.
Changamoto kwa vijana saizi, unajua ni mwisho wa mwaka, sikukuu. Vijana wengi wameenda nyumbani kula sikukuu na familia zao. Kwa hiyo kwa sasa mimi nakabiliana nao mbwa mpaka watakaporudi. Ndio.
Wangapi? Una vijana wangapi?
Na vijana watatu.
Watu wanatamani kufahamu labda ni mafanikio gani ambayo hao mbwa wamekupatia.
Mafanikio ya mbwa ni makubwa sana. Pamoja na kwamba hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Mafanikio ni makubwa kwa kweli. Kwa upande wangu mimi nimeona faida ya kufuga mbwa. Naweza kusema ni tofauti na ng'ombe, ni tofauti na kuku. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mtoto mmoja wa mbwa mwenye umri wa mwezi mmoja kwenda mpaka miezi miwili ni shilingi milioni 1 kwa mtoto wa Boerboel. Pengine mpaka zaidi ya milioni 1.5, milioni 2. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka, mama anazaa watoto 10 mpaka 16. Kwa hiyo ona tu ukiwa na mbwa mmoja ukamtunza vizuri, akikuzalia watoto 10 ni milioni 10. Milioni 10 tayari ni mtaji wa kufanya jambo lingine, hata kama ni kiwanja umeshanunua. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, ni mengi makubwa, yamenipa nyumba nzuri, magari mazuri, maisha mazuri kwa kweli tunaishi. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru pia Rais wetu Magufuli kwa sababu yeye ndo amesema hapa kazi tu, na sisi tumelipokea kwa nguvu zote.
Tumeona nyumba yako hapa, tumefika hapa, una nyumba nzuri na nini. Hiyo ndo kwenye upambanaji huo.
Hapana, nyumba kabisa ya kwangu ya kuishi iko Moshono. Hapa ni site tu mahali tunafugia mbwa.
Yaani site kivipi? Yaani hauishi hapa au?
Mimi siishi hapa. Mimi naishi Moshono. Lakini hapa ndio kempu yangu hapa ya ufugaji. Yaani kama unavotoka asubuhi kwenda ofisini, mimi asubuhi lazima unikute hapa.
Magari. Naona magari hapo.
Unavyoona hii ni gari ya mama, gari yangu ya kutembelea. Ile pale ni gari ya kudelivery mbwa, mkoa wowote tunakupelekea mbwa. Hii ni ya kwangu mimi ya matembezi tu.
Kuna biashara nyingine ambayo unafanya, bidhaa labda maduka, simu au nini?
Biashara nyingine ninayofanya ni biashara ya duka, lakini sio kivile sana.
Labda mtu ameona hii video, labda anataka ushauri, anakupataje labda kwenye mtandao na nini?
Kwenye Instagram natumia Arusha Boerboel. Ukiandika tu Arusha Boerboel utanipata. Kwenye Facebook niko Nondo Brown Sonko, utanipata pale. Au namba za simu 0763 500,000.
Asante sana Godi. Mimi kwa jina naitwa Mr. Deo Temba. Nimekuja kwa ndugu yangu Nondozzz hapa kuja kupata elimu ya mbwa. Ni mtu ambaye ameniinspire sana kwenye hii biashara ya mbwa. Pamoja na kwamba nilikuwa nafanya biashara zangu zingine, lakini mbwa ni biashara fulani ama ni kazi fulani ambayo pia ukiifanya kwa moyo mmoja ni kazi inaweza kukutoa sehemu moja. Kwa mfano, kuanzia nilivyoingia kwenye hii biashara ya mbwa nimeona manufaa, ingawa sio muda mrefu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayaendi, mbwa anaweza ukareplace tu mambo mengine yakawa yanaenda.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, lakini pia unifollow pale Instagram natumia GodTZA_IOTV kwa ajili ya kusogezea update pamoja na taarifa nyinginezo kama hizi. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.